Kikao cha kujadili miradi maalum ya Uviko 19 mkoani Tanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akawasisitiza watendaji juu ya kuweka usimamizi na uwazi kwa lengo la kufanikisha kwa wakati.
Yale mabati kama bati akienda akilipigia akiliharibu akilitoboa toboa si alilete. Hakuna kwamba bati lile limetupwa ili akatupe aseme atupe mabati 20 au 50, hakuna. Wenzetu waliofikia hatua kubwa za maendeleo wamejenga, wamefikia hatua hiyo kwa nidhamu, kwa uwajibikaji, kwa uwazi. Yako mambo ya msingi ambayo yanafanywa ambayo huwezi tu kuyafanya.
Awali katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema akawakumbusha watendaji hao namna ya kuwashirikisha wananchi kwenye utekelezaji wa miradi hiyo.
Hatutakiwi kulazimisha wananchi, natakiwa tufanye uhamasishaji ili waweze kushiriki, waone kwamba hii miradi ni ya kwao na badala ya kutumia nguvu. Hili jukumu ambalo tumepewa ni letu sote. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatekeleza hii miradi kwa wakati kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa maelekezo mara kwa mara.
Na hapa baadhi ya watendaji hao akiwemo Kalista Lazaro, mkuu wa wilaya ya Lushoto, pamoja na Steven Delote, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, pia Raheli Mwando ambaye ni katibu tawala wa Korogwe, pamoja na Gratian Makota, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilindi, wakaeleza namna watakavyoshiriki na kutekeleza miradi hiyo kwa ufanisi.
Ile kamati ambazo zinasimamia kila Ijumaa itakuwa inatoa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa madarasa na vituo vya afya ambavyo tumepewa fedha hizi. Wilaya ya Lushoto tuna madarasa 104 kwa maana ya halmashauri ya Bumbuli na halmashauri ya Lushoto.
Madarasa haya yanaenda kumaliza changamoto ambayo kwa kweli halmashauri ya wilaya ya Handeni ilikuwa ikiteseka nayo kwa muda mrefu. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni ni kumwahidi tu Mheshimiwa Rais, lakini pia mkuu wetu wa mkoa kwamba tutaenda kusimamia yale maelekezo yote aliyoyatoa kuhakikisha tunafanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni ubora wa miradi ambayo tutaenda kuitekeleza.
Ni kuhakikisha kama ni mtaalamu, awe manunuzi, awe mhandisi, awe ni afisa elimu msingi sekondari, kila mtu anasimama ipasavyo kwenye nafasi yake.
Ni kuangalia jinsi gani kama mkoa tunajenga madarasa kwa ufanisi, madarasa yenye viwango vizuri, lakini vile vile kwa bei nzuri ambayo inaweza katufanya tukabakiza hata change ambayo itatuwezesha kujenga hata shimo la choo.
Mkoa wa Tanga umepokea kiasi cha shilingi bilioni 17.25 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa elimu na afya. Ni mimi Dominic Maro.